Na mtazamaji wangu, happy new week popote pale ulipo, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2025, kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu ikiendelea kusikizwa huko mahakamani. Mtazamaji, kuna tukio la kushangaza ambalo limeweza kutokea. Kwanza kabisa ningependa utizame kipande hiki cha video na ndipo ambapo nikuandalie nilichoweza kukuletea katika video hii.
Mungu wangu, Mungu wangu. Nyie twendeni tukamsaidie yule kaka.
Naam, mtazamaji wangu, kwanza kabisa kabla niweze kukufahamisha zaidi, itakuwa vema iwapo hapo utaweza kutupa support yako kwa sisi kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Hili litaweza kufanikiwa kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja, YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile, kwa hiyo hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ndiyo malipo pekee utakayoweza kutufanyia kwa kile ambacho tunazidi kufanya siku baada ya siku katika YouTube channel hii. Naam, mtazamaji wangu, kwa kweli umeweza kutizama kipande cha video. Hiyo ndiyo hali halisi ambayo wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu waliokuwa wameweza kujitokeza kujumuika naye katika kesi yake leo hii wameweza kukipata kutoka katika maafisa wa serikali ya awamu ya sita, na ndipo ambapo kuna baadhi ya watu waliokuwa katika kipande hicho cha video wameweza kuzungumza maneno makali dhidi ya maafisa hawa wa polisi, ili hali ni ukweli ambao kwa muda hivi sasa serikali ya awamu ya sita haijaweza kukubali ya kwamba wanazidi kutumia nguvu kupita kiasi kukabidhiana na wapinzani.
Sasa sisi tumekuja mahakamani, mmetukalisha hapa kwa sababu gani?
Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, leo hii hoja hii imeweza kujidhihirisha wazi kipindi ambapo afisa huyu ameonekana kupitia mitandao ya kijamii ama video nyingi ambazo zimeweza kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, akipiga mwana CCM, mwana Konradhi, akipiga mwanachama Chadema bila uoga wote ule. Mtazamaji wangu, hatua hii inazidi kuonyesha hali ambayo haitaweza kuwa ni hali njema iwapo utumiaji wa nguvu kupita kiasi utaendelea kutumika kwa wale wanaozidi kukosoa na wale wanaozidi kupinga serikali ya awamu sita. Mtazamaji wangu, mwanachama huyo wa Chadema, mtazamaji, hastahili kile ambacho ameweza kukipata. Kipigo hicho kwa nini kwanza aweze kupigwa? Yeye ni mwanachama wa chama Chadema. Sababu kuu yeye kuwa katika mahakama hiyo ama nje ya mahakama hiyo kumsubiri mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu ili ajaribu kufuatilia na hata kusaidia Jamhuri ya Tanzania kufahamu ni kipi ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kukipitia katika mikono ya viongozi wa serikali ya awamu ya sita, na kwa kuwa wana polisi wanafahamu ni kipi na hawangependa umma uweze kufahamu, hivyo basi kile kilichoweza kumkuta mwanachama wa Dema huyo ambaye ameweza kupigwa, mtazamaji wangu, ni jinsi ya kutishia wengine ili wasiweze kujaribu kama kile ambacho mwanachama huyo wa Chadema ameweza kukifanya. Mtazamaji wangu, hali hii inazidi kuonyesha uoga na hofu ambayo ipo katika maafisa wa polisi na hata serikali ya awamu ya sita kwa ujumla, kwani iwapo wangeweza kuinyamazia kimya swala hili, wangeonekana kwa kweli wanachadema wanafahamu haki yao, Wanafahamu uwepo wao na wanafahamu wanatakiwa kufanya nini katika kesi yake hii Mheshimiwa Tundu Lissu. Na mtazamaji wangu, kwa mara nyingine, kutokana na tukio hilo la kusikitisha, sisi hapa tungemtakia afueni ya haraka, ila tukio lililoweza kumkuta linazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo hivi sasa baadhi ya Watanzania sio wale kama mbeleni waliokuwa na uoga kutoka ama kuhudhuria mahali ambapo kiongozi mpinzani kama Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa yuwepo. Sasa mtazamaji wangu, ukilinganisha kilichoweza kutokea ni sawia na tukio moja lililoweza kutokea nchini Kenya mwaka 2024, kipindi na wakati ambapo vijana wa Gen Z walikuwa wakiandamana. Mtazamaji wangu, amini usiamini, huenda hata maafisa wa polisi ambao wameweza kumpiga ama kumpiga mwanachadema huyo huenda kaweza kusalimiwa katika mitandao ya kijamii, ama kuna mbinu ambayo Gen Z huenda wanaitumia na hata huenda majenzi wa Tanzania wakaweza kufanya, hasa wale ambao wanazidi kusimama na Mheshimiwa Tundu Lissu katika kipindi hiki kigumu. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hii inazidi kuonyesha picha halisi ambayo Watanzania wanataka iwe. Haijalishi Mheshimiwa Tundu Lissu anapitishwa wapi, lazima tutaweza kuwepo. Iwapo tutalazimika kumtetea, tutaweza kumtetea. Na ndipo ambapo umeweza kushuhudia aliyekuwa akifanya jaribio hilo ameweza kupitia kipindi kigumu katika mikono ya maafisa wa polisi. Sasa acha tuone iwapo maafisa hao polisi wataweza kuchukuliwa hatua yote ile kisheria, kwani sote tunafahamu nje ya mahakama ni mahali ambapo pana sheria zake na pia lazima paweze kuheshimiwa. Ni mahali pa haki iweze kupatikana na sio uwanja wa vita ama uwanja wa mchezo wote ule. Ni mahali ambapo heshima lazima iweze kudumishwa kutokana na bendera ya Jamhuri ya Tanzania kupeperushwa katika jengo hilo. Vile vile mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa inazidi kuendelea kusikizwa, ila ni habari njema kwa wafuasi wote wake Mheshimiwa Tundu Lissu wanaozidi kumfuatilia katika mitandao ya kijamii. Kuna wale ambao wanazidi kujumuika naye siku baada ya siku katika kesi anayozidi kuijaribu kuikwepa ama kujitetea dhidi yake, kesi ya uhaini ambayo aliweza kukataa na kudai ya kwamba hawezi kufanya hilo katika taifa analozidi kulipenda na hata kuwa na azma ya kuongoza jamhuri hii ya Tanzania. Hivyo basi asingependa taifa hili kuelekea katika mikono isiyokuwa salama ama njia isiyokuwa salama, ili hali anaweza kubadilisha hilo kuliongoza jamhuri hii ya Tanzania katika njia sahihi. Sasa mtazamaji wangu, kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, video yetu mpya kabisa inaendelea kuandaliwa na wanaozidi kuedit. Hivyo basi ni vyema iwapo utaweza kutegea video ijayo, haya utaweza kuyafanikisha. Kwa hiyo hapo kusubscribe katika channel hii. Ila mtazamaji wangu, kutokana na tukio lililoweza kutokea nje ya mahakama, itakuwa vyema iwapo ya hapo utaweza kutochia maoni yako kuhusiana na maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wanachama wa Chadema waliokuwa wameweza kujitokeza kujumuika kwao na kiongozi ama mwenyekiti ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Muhimu kabisa, subscribe, like, comment na kushare video zetu kwa sisi hapa kufanikisha azma yetu ya muda mrefu ya subscribers 100,000. Bye bye until the next video.